Tayari. Yes, wapenzi watazamaji ambao mnafuatilia vipindi vyetu katika Bongo Media, kama kawaida yetu sisi ni kukuletea wewe habari mbalimbali na vipindi mbalimbali kwa ajili ya kupata kiburudisho katika mitandao. Cha msingi usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza na alama kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo tutakayopost katika YouTube channel yetu. Leo nimepita tena katika mitaa yetu ile ile ya Mwera kwa ajili ya kupata mambo mbalimbali kutoka kwa kijana wetu Ali kama alivyojitambulisha katika video iliyopita mwanzo. Nafikiri si mgeni kwa sababu tayari video ya kwanza tushamuona na tushamjua jina lake. Sasa leo nimepita tena kwake kwa ajili ya kupata faida mbalimbali. Twende katika mada na tupate faida kubwa. Ali, mambo vipi?
Safi kama kawa.
Fresh kwema?
Sure.
Na tumetupana kidogo,
Ya, muda kidogo lakini tunashukuru Mungu.
au sio?
Ndio.
Vipi maisha yanaendaje kwa upande wako?
Ah, nashukuru Mungu maisha yanaenda.
Naenda vizuri kidogo.
Ndio.
Okay. Vijana wengi sana sasa hivi unakuta wanachelewa kujenga na wanachelewa kupata mafanikio kwa sababu ya kuingia katika mahusiano, masuala mazima mahusiano. Unakuta kijana hajengi, kijana hafanyi biashara, pesa yote anayopata anaitia katika mahusiano. Una lipi la kumshauri kijana kama huyu ambaye hafanyi maendeleo kwa sababu ya mahusiano yake?
Kusema ukweli, cha kwanza unapozungumzia neno mahusiano, mahusiano ni kitu ambacho ni kitu kikubwa sana. Mahusiano ni kitu kikubwa, kinaweza kikazidi hata pesa. Ya. Yaani unaweza useme kwamba ukitoa kifo kinaweza kikafata mahusiano, afu ndo kikaja pesa.
Okay.
Ya. Kwa mahusiano, mtu unavyoona anapoteza hela kwenye mahusiano au anaacha kujenga kwenye mahusiano au anafanya kitu ambacho ni tofauti kwa sababu ya mahusiano. Mara nyingi mimi cha kwanza ninachomshauri kwamba kabla ya kuamua kuto kujenga au kuharibu, kabla ya kuamua hivyo, jaribu kwanza kuangalia, je, huyu mtu ambaye niko naye, je, ni mtu sahihi kweli au ni mtu, kwa sababu sometimes mtu unaweza kawa na mtu unajua kabisa huyu niko naye lakini sio sawa, lakini kwa sababu wewe moyo wako ushapenda, ndo basi umeamua pale pale pale.
Pale pale.
Kwa hiyo ukiona kama huyu mtu kwangu sio sawa, unaweza ukamwacha na ukatafuta mtu mwingine, maisha yakaenda. Na kama ukishindwa kutafuta mtu mwingine kwa muda huo, hata unaweza ukakaa hivyo hivyo tu, maisha yakaenda japo miezi 6, yaani ukatuliza kwanza akili yako, afu ndo ukatafuta sasa mtu mwingine, maisha yakaendelea.
Okay, kuna hii kauli wanasema mitaani kwamba mwanamke ili umdhibiti lazima uwe na pesa. Hivi ni kweli kauli hii?
Ah, hiyo kauli naweza nikasema ni kweli, lakini naweza nikasema sio kweli.
Kivipi?
Ah, kwa sababu kila mwanamke ana tabia yake. Ndio, kila mwanamke ana tabia yake, sio kila mwanamke anapenda pesa. Eh. Kuna wanawake wengi unaweza ukakuta mwanamke ameolewa na mume mwenye gari, mwenye mali, kila kitu anacho, lakini ukakuta yule mwanamke anakuja kutoka pengine na mfanyakazi au pengine anapopeleka gari gereji, yule anamtengeneza, yani anatoka na mtu ambaye hana thamani, yani hata unakuta yule mtu kipato chake cha mwezi hawezi kuingiza hata 300,000, hana hiyo, umeona. Lakini ndani ana mamilioni mahela na kila kitu, na mumewe anapewa.
Au sio?
Ya.
Je, kiupande wako ushawahi kupita kwenye mahusiano?
Ya, ameshapita kwenye mahusiano.
Vipi mahusiano hayajakutesa lakini?
Ah, mjomba ni noma.
Eh?
Ni kwere.
Ni kitu gani ambacho huwezi kukisahau katika mateso uliopitia kwenye mahusiano yako?
Kitu ambacho siwezi kukisahau na siwezi kukifanya tena ni kula kiapo na mwanamke.
Kwamba mimi na wewe hatuachani kufa kufa kuzikana,
Ya, hicho kitu siwezi kukisahau na pia siwezi kukifanya, na pia nakijutia pia, tuseme kwamba kwa nini nilikifanya.
au sio?
Ya.
Je, ni tukio gani ambalo umefanyiwa kwenye mahusiano ambalo limekukera? Kumesalitiwa? Lipi tukio ambalo hutoweza kulisahau hilo mpaka siku za mbele? Ni tukio gani ambalo umefanyiwa ile umechukiwa, yani umelichukia tukio hilo kwenye mahusiano?
Tukio ambalo mimi nimelichukia kwenye mahusiano ambalo limenikera sana mimi ni baada ya mtu nayempenda kuniambia basi, kwa sababu matukio mengine ya madogo madogo yalikuwa yanatokea na tunakaushiana, maisha yanaenda. Ya sometimes anaweza kajua hata kama muuni kachiti au yeye kachiti, lakini fresh au nimekosea kitu kingine hivi na hivi, lakini poa, maisha yanaenda. Lakini Ile kwamba ndo basi, kile ndo kitu ambacho kiliniumiza sana.
Au sio?
Yeah.
Je, najua vijana sisi tushapitia na wanawake wengi sana, sawa? Na kuna wanawake ambao katika kupita zetu wapo ambao tuliwapenda na kuna wapo ambao tumepita ili mradi tuwe nao. Je, wewe katika wanawake ambao umepita nao pengine watano sita, kuna mwanamke ambaye umempenda mmoja au wapo wawili au watatu ambao hao umewapenda kweli kweli, lakini baadaye mkaja kuachana kwa sababu ambayo si za msingi?
Kusema kweli kwa upande huu hapo, cha kwanza najua kuna watu wananiona. Cha kwanza kusema ule ukweli, mimi kwenye maisha yangu ni siwezi kusema nimetembea na wanawake wangapi, lakini mimi nimependa mwanamke mmoja tu.
Mmoja tu.
Ya, na sijawahi kupenda mpaka leo na sidhani kama nitapenda.
Nani wewe? Du, hatari basi.
Ya. Sio hatari, ndo maisha yalivyo.
Na mpaka leo upo naye mwanamke?
Amna, siko naye.
Upo naye?
Sipo naye.
Kazingua au vipi?
Ya, kazingua. Kazingua.
Sasa hivi upo kwenye mahusiano, upo single?
Sasa hivi naweza nikasema nipo tu, siwezi kukujibu hilo swali kwa sababu bado mimi mwenyewe sijajielewa nipo kwenye mahusiano kweli au nipo single.
Au sio?
Ya.
Hatari kweli kweli.
Eh, hatari mwanangu.
Okay, una lipi la kuambia sasa watu ambao wanataka kuingia kwenye mahusiano, wanatamani waingie kwenye mahusiano na wakati mahusiano hawayajui yako vipi? Una lipi la kuambia wao wanataka kuingia kwenye mahusiano?
Mimi kitu cha kwanza nachowaambia ni kwamba ukitaka kuingia kwenye mahusiano, kabla ya kuzamisha moyo wako na kujiingiza kabisa kwa yule mtu kwamba bana, huyu ndo mtu wangu, jaribu kumwangalia mara mbili mara tatu, yani kumchunguza zaidi ya action zako utakazoona kwamba sasa hivi huyu mtu mimi nampenda. Lakini pia utakapopenda, mimi nachoshauri mtoto wa kiume usimwamini mwanamke.
Au sio?
Ya.
Hiyo bonge la fact hilo baba.
Ya, yani usimwamini mwanamke mwanangu, we mheshimu, ya mpe kile kinachotakiwa, lakini kitu cha kumwamini no, utafeli.
Okay. Vijana mnasikia huko habari kutoka kwa kijana wetu Ali kwamba ukitaka kuingia kwenye mahusiano usimwamini mwanamke asilimia zote, kwa sababu wanawake hawaaminiki. Wewe unasemaje?
Ya, hawaaminiki mwanangu, hawaaminiki kabisa. Yeah. Yaani unatakiwa umheshimu tu, muheshimu mwanamke bana, mimi nakuheshimu na kupenda kwa sababu hawa ndo mama zetu. Lakini ukisema umwamini kupitiliza, lazima kuna siku utajuta tu kwamba kwa nini nilimwamini.
Au sio?
Ya.
Sawa, wapenzi watazamaji ambao mnafuatilia vipindi vyetu katika Bongo Media, nafikiri tumepata mengi kutoka kwa kijana wetu Ali, na bila shaka tumefaidika na mengi kuhusiana na masuala mazima ya mahusiano. Vijana tusikurupuke kuingia kwenye mahusiano, lazima kwanza tujue huyu tunayefanya naye mahusiano yuko vipi, na usimpende mtu asilimia zote, kwa sababu ukipenda asilimia zote huenda na ni uhakika mwisho wa siku inakuwa unaangukia pabaya, na yote yashatokezea. Kijana wetu amemkuta naye pia na ameshapitia katika mahusiano, na ndio maana anatufanyia sisi pia somo zuri anatupa kwa ajili ya mahusiano yetu. Cha msingi usisahau kufuatilia vipindi hivi, lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini na bonyeza na alama kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo tutakayopost katika YouTube channel yetu pendwa ya Bongo Media. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele next time.